Jumuiya ya Milad Nabii imefanya maonyesho ya kuadhimisha na kutimiza miaka 100 ya jumuiya tangu kuanzishwa kwa jumuiya hiyo. Akizungumza katika maonyesho ya taasisi za dini, katibu wa jumuiya hiyo Muhammad Alawi huko katika viwanja vya kufurahishia watoto Kariakoo, amesema mwaka huu ni mwaka wa kusherehekea sherehe ambazo zimeanzia Pemba na kufanya matembezi ya zafa ya Kiislamu huko Pemba. Aidha amesema lengo ni kuamsha ari na kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwavuta Waislamu kwa kuwa kitu kimoja, huku kauli mbiu ya mwaka huu inasema kuweza kutekeleza amri na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Miaka 100 ambayo tumetayarisha sherehe mbalimbali ambazo zilianza Pemba. Tarehe 15 tulifanya kongamano pale katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete, na baada ya hapo la asiri yake siku hiyo hiyo tukafanya zafa, matembezi yale ya Kiislamu mpaka tukaanza pale sehemu ya Jadida mpaka tukafikia katika uwanja wa Mnazi Mmoja. Sherehe ilikuwa kubwa sana ya zafa ile, na sherehe Wete ilikuwa ni sherehe ya kufana. Baada ya hapo siku hiyo hiyo tarehe 15 Jumamosi tukafanya maulidi makubwa vile vile Chake Chake katika uwanja wa polisi Madungu. Maulidi hayo yalianza saa 2:30 mpaka ikafika kwenye saa 5. Alhamdulillah, tunashukuru kwamba tulifanikiwa vizuri na watu walihudhuria katika maeneo yote, kongamano watu walihudhuria na vile vile zafa pamoja na maulidi. Na hapa Unguja kuna sherehe ambazo vile vile zimetayarishwa na jumuiya kwa ajili ya kusherehekea kutimia jumuiya tangu kuanzishwa miaka 100 kama tulivyosema. Tumetayarisha maonyesho haya ambayo makusudio hasa ni kuamsha ari na kuweza kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyanja zote za taasisi za dini, taasisi za mambo mbalimbali yaliyokuwepo katika nchi yetu. Hapa tumeanzisha sherehe hii au maonyesho haya kwa ajili ya kuwavuta Waislamu waweze kujiona kwamba wamo ndani ya kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani katika mwito wetu au katika kauli mbiu yetu tunasema kwamba tuweze kutekeleza amri ambazo mafunzo yetu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kivitendo. Na kivitendo ni kuwa watu wa kusoma, kama tunavyoona hapa kuna mabanda ambayo yatakuwa yamo ndani ya kuelekeza na kufahamisha mambo ya kusoma tarehe, kusoma mafunzo ya ibada za hija, mambo mbalimbali ambayo yamewekwa hapa kwa ajili ya kwamba Waislamu watakapokuja hapa watapata mafunzo hayo. Na hii tumeweka malengo ya kuanzisha au ya kufanya harakati hizi, sherehe hizi, kwa sababu tu ili Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kutajika kama alivyomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu mbalimbali katika Qur'ani, katika jamii, katika mambo mbalimbali ya duniani. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika adhana kila wakati anatajwa. Sisi vile vile tuwe naye katika nyoyo zetu katika kumfahamu na kumwelewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni moja katika harakati hizi za maulidi ambao wenzetu, mashehe zetu, ndugu zetu waliotangulia walizianzisha harakati hizi kwa sababu ya kuleta umoja katika jamii. Na ndio tulivyoona katika historia archives kule tulipokwenda, tukaona mambo mbalimbali ambayo yameangaliwa kwa kuanzisha jumuiya hii ya Milad ambayo ilishirikisha katika taasisi mbalimbali za kidini, jumuiya ya Mabohora, jumuiya ya Ismailia, jumuiya ya Masuni, jumuiya za Waislamu zote. Ndio lengo lake kwamba sote Waislamu tuwe kitu kimoja. Na vile vile ilikuwa kuna fukuto fulani ambalo lilikuwepo katika wakati huo ulipoanzishwa ya kugawana Waislamu, na Waislamu wakawa kama wako mbali na jamii. Kwa hiyo wakaanzisha kitu hichi ili watu wawe pamoja, Wapendane, wasikilizane na wafahamiane, wasaidiane. Kwa hiyo hiyo hasa ndio lengo la kuanzisha harakati hizi kwa mwaka huu.
Katibu wa jumuiya hiyo Abdurrahim Khamis amesema lengo la maonyesho hayo ni kuzitangaza taasisi za kidini pamoja na za kiserikali ikiwemo Mahakama ya Kadhi Zanzibar, huku amewasihi waumini wote kuhudhuria katika maonyesho hayo ili kujifunza mambo mbalimbali ya Kiislamu. Aidha amesema katika utendaji kazi wao ni pamoja na kuziweka madrasa pamoja kwa lengo la kurithishana maadili mema ya Kiislamu.
Ni jumuiya ambayo inaandaa maulidi ya kitaifa Zanzibar, inafanyika katika viwanja vya Maisara. Kwa sasa tunafanya katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Tumetimiza miaka 100, kwa hiyo tukaona ni vyema sio kuandaa maulidi peke yake, bali tuandae na matukio mengine mbalimbali. Leo hii tumezindua rasmi maonesho yetu haya ya taasisi za dini na taasisi mbalimbali katika viwanja hivi vya Kariakoo, na lengo hasa ni kwanza kuzitangaza taasisi zetu za kidini, kianza na taasisi za kiserikali, lakini na taasisi binafsi vile vile. Zipo taasisi za hija hapa, zipo taasisi za kitaaluma vile vile, lakini tunazo taasisi zetu za kiserikali, ofisi ya Mufti, kamisheni ya Wakfu, chuo cha Kiislamu pamoja na mahakama ya Kadhi. Lengo kubwa hasa ni kuonesha kazi ambazo tunazifanya katika taasisi zetu, lakini vile vile kuleta hamasa katika jamii kuhusiana na matukio mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo tunawalika Waislamu wote na Wazanzibari kupita katika eneo letu hili la Kariakoo ili kujionea harakati na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea. Mbali ya hayo, tumeandaa matukio mbalimbali usiku katika masiku yote haya ya maonesho, ikiwemo leo Jumatatu ya tarehe 17 tutakuwa tuna usiku wa Ahlu Tariqa, watu wa dhikri, tarika mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Zanzibar watakuwepo hapa baada ya swala Isha. Hakuna kiingilio, sote ambao tutawasika basi tujumuike pamoja. Na kesho Jumanne ya tarehe 18 tutakuwa na wenzetu wa Ahlu Zaman kutoka jijini Dar es Salaam, lakini tunao katika timu yao vile vile wamo vijana kutoka Zanzibar, nao baada ya Isha inshallah watakuwa na tukio lao hapa vile vile katika viwanja vya Kariakoo. Kikubwa tunawalika zaidi tembelee mabanda, tuje katika matukio hayo, lakini kubwa tuungane na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kilele cha maadhimisho ya miaka 100 katika viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 24 Agosti baada ya swala ya Isha mwezi 11 kuamkia 12 itakuwa siku ya Jumatatu inshallah kama kawaida katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kauli mbiu ya maadhimisho yetu inasema kuyaenzi mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili limerithiwa kutoka kwa wazee wetu, sisi tumerithi kwa walimu wetu na walimu wamerithi kwa wazee mpaka kufikia leo. Kwa hiyo sisi kama Milad Nabii, juhudi zetu kwanza ni kuziweka madrasa kuwa wamoja. Kama tunavyojua sasa hivi kumekuwa kuna mgawanyiko katika jamii yetu ya Wazanzibari, hawa wanasema haifai, hawa inafaa. Kwa hiyo tunaweka madrasa pamoja ili harakati hizi za maulid ziwe endelevu miaka hadi miaka, kama tulivyorithi sisi kizazi chetu, basi na kizazi kijacho vile vile kiweze kurithi. Kwa hiyo tunayo harakati hizo, lakini tuna kamati ya taaluma ambayo inapita katika madrasa mbalimbali kuhamasisha katika swala zima la taaluma, malezi, maadili, lakini na mambo mengine mbalimbali.
Ukhti Fatma Saidi, mjumbe kutoka Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA, amewaomba Waislamu kuhudhuria katika mihadhara ili kuiweka jamii kuwa na umoja na upendo ndani yake.
Hapa katika kuadhimisha miaka 100 Milad Nabii, kwa taasisi na ziliokuwepo hapa ni taasisi tofauti tofauti za Kiislamu. Ndo sote tumekutana kwa pamoja kupeana mawili matatu ya historia ya mtume wetu na mambo kadha wa kadha, yani na taasisi, kila taasisi ina kazi zake ambazo wanakuwa wanafanya. Kwa hivyo ni jambo adimu, yani kutokea na hii ni fursa adimu inasema. Kwa hivyo Waislamu popote waliko tunawakaribisha na watuunge mkono, na ni jambo la Endelevu yani. Tuna maokti wengi ambao wamesoma, wana kipaji, wana elimu ya dini, lakini mimi nasema wamejificha. Kwa hivyo ni fursa ambayo zinatokea, kitokea mihadhara, wanatakiwa wajitokeze kama alivyokuwa akifanya Mama Aisha, akijitolea kwa wanawake wenziwe. Na kwa nini kwa kipindi chetu sisi hapa tusiweze kufanya kama hivyo, tukasubiri kila jambo wafanye wanaume? Tukiwezeshwa tunaweza.
Maonyesho haya siku tatu yamekusanya taasisi mbalimbali ikiwemo Jumuiya ya Maimamu Zanzibar JUMAZA, Al-Jawah, Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar na Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar.